Wizara ya michezo humu nchini basi itakuwa na waziri mpya. Kumbuka ndani ya mwaka mmoja tumeshuhudia ama tumeweza kumwona waziri Ababu Namwamba, tumemwona Murkomen Kipchumba na pia saizi kunaye mwingine mpya. Inamaanisha nini ama wewe wizara ya michezo haswa, sababu ile shirikisho ambayo inasimamia magari ambayo ni FIA duniani iliandikia Kenya barua kuuliza nani ambaye anasimamia sport Kenya? Nani waziri? Sababu kulikuwa na yule Ababu Namwamba, Ababu akaondoka, Kipchumba sijui hajamaliza miezi 6 ameondoka.
Kweli. Murkomen hajamaliza.
Consistency ya mawaziri wa michezo.
Danko, ni kweli ukiangalia hata sio ukichukua simu yako uangalie kwenye Wikipedia uweze kutafuta nani waziri wa michezo Kenya, itakuonyesha Babu ni Ababu Namwamba. Ona hata Murkomen bado hajawekwa kwenye rufaa, hajaupdateiwa na sasa tena tushaletewa mwingine. Mimi kama mwanaspoti inanipa wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwanza, kama mimi mpenda kandanda, ukiangalia Murkomen amekuwa akipiga hesabu yake kwenye CHAN preparation. Tarehe 31 mwezi huu ndio deadline yetu ya kuhakikisha kuwa ama kuonyesha CAF ya kwamba tumejitayarisha kwenye marekebisho ya viwanja vyetu kama Kasarani. Sasa mimi nashindwa hii kiongozi kubadilishwa itatusaidia ama ni sijui, lakini mimi vile naona vile inaelekea tunaweza kosa hata kuhost hiyo CHAN.
Tutajua kesho baada ya Motsepe kutua nchini. Huyu Mvurya pia alikuwa gavana wa kaunti ya Kwale, na pia amekuwa pia katika wizara ya amekuwa pia kwenye wizara zingine.
Kile
Je, inaathiri wanamichezo? Sababu kama nilivyozungumza kwanza, kuna zile shirikisho duniani hazijui labda nani ndo nani, leo hii ndio yuko, kesho ni mwingine.
kweli. Kweli.
Na imekuwa ni wizara ya michezo tu, lakini sababu tunatarajia kuwa wenyeji wa dimba, baadhi moja kati ya dimba kubwa duniani, tunazungumzia CHAN mwezi Februari. Tunatarajia pia kuwe wenyeji wa dimba la AFCON mwaka 2027. Kwa hivyo mimi ningetarajia tukue tuna ile ambayo tunasema consistency, ambaye kuna waziri mmoja ambaye ako kwenye ile meza ya kiufundi anahakikisha kuwa shughuli nzima, sababu huyu ana mipango yake, mwingine anakuja na mipango yake, anaathiri pakubwa.
Kweli. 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 Ni ukweli itatuadhiri pakubwa sana sana kama waziri ambaye anaingia kwenye hiyo cheo cha spoti atakuja na mafikra na matendo mengine. Kama sahii niko na wasiwasi pia, ukiangalia tuko na vijana wetu chipkizi michezo mbalimbali wako kwenye camp tunavyoongea saa hii. Miji minne: Nairobi, Mombasa, Eldoret na Kisumu. Wamekuwa camp kwa wiki ambazo mbili zimepita. Waziri Murkomen amekuwa akitembelea hizo camp, amekuwa akichangia zaidi, amekuwa akisupport kabisa. Sasa vile waziri mwingine amekuja, swali je ni haya, hizi mikakati, hizi mipango ambazo zimekuwa zikiendelezwa na Ababu na Murkomen, atakuja kuendeleza ama atakuja kubadilisha? Juu kama ni kubadilisha, basi sijui vile umesema hiyo consistency vile tunaikosa. Kwa maoni yangu naona ni itakuja kutuadhiri vibaya sana sisi kama wanaspoti nchi hii.
Wacha tumtakie Salim Mvurya kila laheri.
Kweli.